Abubakari Zuberi, Allah akujaze khair, twaona umahiri unapotuhudumia. Bismillahi awali ni jina lake Jalali, kumuasi ni muhali, sheria imetwambia. Muumbaji wa halali na mwenye adhabu kali, basi ala kulli hali tusimuasi jania. Zimfike Rasuli rehema za zakali, na waliotoa mali dini kuihudumia. Zipokeni salamu kwa heri na wasalimu, ndugu zangu ikramu, amani na watakia. Furaha kubwa adhimu imetuja na hamu, jambo hili ni adimu, Mufti ametufikia. Sisi wana Vingunguti twakupokea kwa dhati, kuwa nawe hatujuti, nuru imetuangazia. Umefanywa utafiti wa hakika madhubuti, tuko salama kwa Mufti, jahazi linaelea. Jitambue, badilika, kauli yenye hakika, na sote tumeishika na kuacha mazoea. Nyoyo zimefarijika kukuona umefika, mlezi uso na shaka, kiigizo Tanzania. Umeishika BAKWATA, nadhifu imetakata, unatenda sikubwata, wallahi na kusifia. Vingunguti twakufuata kwa haki bila utata, wema tulioutafuta kwako umetwamwagikia. Abubakari Zuberi, Allah akujaze khair, twaona umahiri unapotuhudumia.
Rudia hapo Sheikh Abubakar Zuberi.
Abubakari Zuberi,
Subiri basi kidogo, mimi nakutafutia winga wewe.
naam,
Rudia Sheikh Abubakar Zubeir, Mungu akujaze kheri, watu waitikie amina, alafu mea aje kutunza. Haya,
Sheikh Abubakari Zuberi, Allah akujaze kheri, twaona umahiri unapotuhudumia. Wewe kwetu ni fahari, wallahi hauna shari, mwenye shauku na hari umakutumikia. Salamu zimfikie na dhahiri kamwambie, Mama Samia ajue Vingunguti imepoa. Kamwambie atulie, moyo usimsumbue, twampenda sana sie, ni dhambi kumchafua. Tanzania ya amani, twashukuru Rahmani, mama kweli wa thamani, anavyotupambania. Tunataka kitu gani? Nauliza waumini, mama kafanya jamani, shahidi wa Tanzania.
mashallah.
Ni mpole mwenye shani na mkarimu moyoni, amejaa ihsani na uadilifu pia. Mama tunakuombea uzima na afya pia, mitano tena gombea, Allah Kupa njia. Mama unavyotulea sote twakufurahia, nguzo ya kuegemea kuivunja ni kadhia. Tunyanyueni mikono kwa dua za mashindano, aongozewe mitano Rais Mama Samia.
Amin, amin.
Kwa uchache inatosha, kwa haya nilofikisha, umetugea motisha, Mufti twakushukuria. Allah tupe salama na faraja na neema, atudumishe daima kwenye dini ya sawia, na sala na amani na rehema zimfikie heshima kinara wetu wa umma kwa akhira na dunia.
Mimi nikuulize swali. Wewe umenunuliwa au huku kata huku? Sema hapa hapa. Wa huku?
Mimi katibu wa UVIKIBA.
Allahu Akbar. Hii hatari. Kwa sababu makamu bayati inavyoeleweka mpaka umma huu wote umeinuka. Mimi nilidhani kuna ujanja ujanja umefanywa, kumbe wa huku. Sallallahu ala Muhammad. Leo hatari leo. Risala Ibrahim Adam, tunakuomba Ibrahim Adam.
Niseme tu itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Samahatu Mufti, mkononi mwangu nina risala ambayo viongozi wa BAKWATA kata Vingunguti wamenipa amri kuiwasilisha kwako kwa unyenyekevu mkubwa na heshima na taadhima, na kuomba mzee wangu niwasilishe inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Baraza la Uislamu Tanzania kata ya Vingunguti, wilaya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam, tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2025. Na hii ni risala kwa mgeni rasmi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na ukarimu, na rehma na amani zake Allah zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Historia fupi ya BAKWATA kata ya Vingunguti. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir Ali na wageni wengine, BAKWATA kata ya Vingunguti ina historia ndefu sana, ila tuchocheke kwa uchache wake. Ndugu mgeni rasmi, kwa sasa BAKWATA kata ipo chini ya Sheikh wa kata Sheikh Abbas ibn Maulid Batta na mwenyekiti wake wa halmashauri ya kata Sheikh Mauga bin Ali ibn Makhtub, na bila kumsahau mzee wetu Mustafa Mweneinda ambaye ndiye katibu wetu wa BAKWATA kata. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, miongoni mwa mafanikio ya BAKWATA kata ya Vingunguti ni pamoja na kutumikia jamii ya wana Vingunguti, hususan Waislamu na mara nyingine hata wasiokuwa Waislamu. Miongoni mwa mambo yanayonufaika nayo wana Vingunguti kupitia BAKWATA ni usuluhishi na utatuzi wa migogoro mbalimbali inayohusu ndoa, mirathi na mengineyo. Ndugu mgeni rasmi, pia BAKWATA kwa uchache na ufinyu imefanikiwa kukusanya zakatul fitri, sadaka mbalimbali na zakatul mal na kuwafikishia walengwa. Ndugu mgeni rasmi, kwa ufahari kabisa BAKWATA kata Vingunguti imefanikiwa kupata ofisi ya kukodisha ambayo imepambwa na viti, meza na kabati la kisasa. Tunamshukuru sana mstahiki meya na diwani wa kata yetu ya Vingunguti Mheshimiwa Said Omar Kumbilamoto na Waislamu wengine kwa kulifanikisha hilo. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, changamoto kubwa tulionayo BAKWATA kata Vingunguti ni ukosefu wa ofisi kubwa ya kuhudumu itakayojumuisha department zote za kiuongozi, kwa maana BAKWATA, JUWAKITA na UVIKIBA, pamoja na kumbi za kuendeshea mikutano na vikao mbalimbali, halmashauri na shughuli zote za BAKWATA. Changamoto ndogo ndogo kama ulipaji wa kodi ya ofisi, ukamilishaji wa vifaa vya ofisi na mengineyo, hizo tutapambana nazo kupitia ushirikiano wetu na utayari wetu. Mahitaji. Ndugu mgeni rasmi, mahitaji yetu kama BAKWATA kata Vingunguti kwako na kwa Waislamu na wadau wengine ni mengi sana, ila kubwa na la umuhimu zaidi ni kununua nyumba na kuifanya ndiyo ofisi ya BAKWATA kata Vingunguti. Ndugu mgeni rasmi, tunaamini ujio wako kwetu utatupa mwanga na mwelekeo sahihi na wenye matumaini katika swala hili. Tunakuomba sana baba na mlezi wetu ulichukulie ombi letu hili, na insha Allah tutakapokuomba tena uje utuwekee jiwe la msingi katika ofisi yetu hii, basi bila shaka Allah atakuwa amekujalia kuunganisha Waislamu wahisani na wadau mbalimbali kwa ajili ya kutupatia nyumba ambayo ndiyo itakuwa ofisi ya BAKWATA ya kudumu katika kata ya Vingunguti. Matarajio. Ndugu mgeni rasmi, miongoni mwa matarajio ni kuanzisha hospitali ya BAKWATA kata, kuanzisha shule ya Kiislamu ya BAKWATA kata, kuanzisha miradi mbalimbali ya kimaendeleo kwa ajili ya kuwanyanyua wanaotumikia Uislamu katika kata yetu, wakiwemo walimu wa madaris, Maimamu, mashehe na hata wajane na mayatima pamoja na mamalishi wa Kiislamu. Pia tunatarajia kuanzisha utaratibu wa kufanya maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kata yetu ya Vingunguti kila mwaka. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru sana. Maadamu hakuna neno zaidi ya ahsante, nasi tunasema ahsante sana. Hakika umewaheshimisha Waislamu na wakazi wa Dar es Salaam, wilaya yetu ya Ilala na hasa katika kata yetu ya Vingunguti. Ujio wako kwetu Allah ujalie uwe wenye neema, baraka, manufaa ya dunia na akhira na kwetu sote insha Allah. Ndugu mgeni rasmi, mwisho kabisa tunamwomba Mwenyezi Mungu akujalie upate maghfira, furaha na afya. Wabillahi tawfiq. Imeandaliwa na kamati ya maandalizi ya shughuli ya uzinduzi wa ofisi na ujio wa mufti. Wama alaina illa albalaghu almubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.